Kocha na mchezaji wa zamani wa Yanga Kenneth Mwaisabula Ken Mzazi ameipongeza klabu ya Simba kwa ushindi walioupata kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa dhidi ya Al Ahly, ambapo ameitabiria Simba kufika mbali msimu huu kutokana na mikakati walionayo.
Kwa kweli ni kiwango kizuri, ni kiwango kizuri ambacho binafsi mimi au na Watanzania wengi hatukutegemea Simba wangeonyesha kiwango kile, kwa sababu unacheza na timu moja, ni moja kati ya timu bora barani Afrika, lakini na duniani kwa ujumla. Maanake tumeishuhudia ikicheza na Bayern kule, mpira wake ulivyokuwa, ilivyocheza na El Merreikh, tukaangalia ile mechi jinsi ilivyokuwa, tukajua hapa shughuli itakuwa pevu kwa Simba Sport Club. Lakini ukweli ni kwamba lazima tuwape kongole Simba kwa kushinda, alafu sio kushinda tu, na wamecheza vizuri. Maanake unaweza kuwa umeshinda alafu hujacheza vizuri, umefanya furuku, lakini bado wameshinda na wamecheza vizuri. Nadhani kwetu sisi ni faraja kubwa kwa Tanzania.
Unaionaje Simba katika ushiriki wake wa mashindano haya ya kimataifa?
This time watafanya vizuri kwa sababu nadhani wanajua makosa walioyafanya kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita mara nyingi walikuwa wanashinda nyumbani, alafu wanapata tabu kushinda ugenini. Nafikiri mfumo wa kocha haukuwa mzuri, ulikuwa ni mfumo wa aina moja wa kucheza mechi nyumbani hiyo hiyo na away hiyo hiyo. Lakini kocha huyu nadhani anajua stiki za kucheza ugenini na kucheza nyumbani. Na ukiangalia hata mechi ya kwanza tulipocheza na wale Vita, sio watu wabaya Vita. Tukitaka kufuatilia matokeo ya jana ya Vita, wamemfunga mtu ugenini. Kwa hiyo na sisi Simba kumfunga nyumbani kwake ni mbinu kubwa zilifanyika. Nadhani mwaka huu Simba itafanya vizuri kwa sababu inajua kucheza ugenini, inajua kucheza nyumbani.
Wewe ni mwalimu, ujumbe wako kwa wachezaji wa klabu ya Simba?
Kwanza kwa wachezaji hasa ndio forum ya kutoka, kwa sababu leo Miquissone dunia nzima inamuona. Miquissone uchezaji wake sitegemei kabisa kwamba kama Simba watakuwa ni waungwana kabisa kabisa, Simba watakuwa waungwana kabisa, Miquissone anaweza akaondoka, kwa sababu Vita ilipungukiwa na wachezaji 10 kutokana na kufanya vizuri katika msimu ule. Kwa hiyo mimi naamini watu kama kina Miquissone kina Chama, safari yao inaweza ikawa ndio imefika ya kuondoka Simba kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini bado hata wakiondoka, nadhani ndio wakati wa nafasi tena Simba kuongeza vifaa vingine tena kwa ajili ya mapengo yale yaliyozibwa na watu watakao kuja kuondoka.